Samia ametoa maagizo hayo Oktoba 13, 2022 wakati makabidhiano na uzinduzi wa chuo cha ufundi stadi na huduma cha mkoa wa Kagera.
Tunachokifanya leo hapa ni kuongeza thamani kwenye elimu tuliyoitoa kwa vijana wetu. Vijana wetu wa Kagera hapa, Bukoba hapa au Tanzania ambao wametoka darasa la 7 au form 4, darasa la 12 au form 6, wana nafasi ya kuja kufanya mafunzo hapa, kuongeza thamani ya juu ya kile walichokipata madarasani, kuja kusoma elimu ujuzi. Tuna asilimia 10 za halmashauri. Mnajipanga, vijana wangapi wameingia kozi ndefu, wangapi wameingia kozi fupi. Wanapohitimu wakute pesa halmashauri iko tayari. Aidha kuwanunulia vifaa waende wakajiajiri, au lakini nzuri zaidi ni kuwanunulia vifaa.
Pia Rais Samia amesema utafiti uliofanywa na Idara ya Taifa ya Takwimu NBS unaonyesha kuwa asilimia 12 ya vijana wote nchini hawana ajira.
Tunasomesha watoto lakini hawana ajira. Na takwimu zinaonyesha kwa Tanzania, utafiti uliofanywa na idara ya takwimu ya serikali mwaka 2021 inaonyesha asilimia 12 ya vijana wote Tanzania hawana ajira. Inaweza kuwa zaidi ya hapo, lakini huu ni utafiti. Ni asilimia 12. Sasa asilimia 12 kwa vijana wa Tanzania ni vijana wengi mno.
Naye Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza katika makabidhiano hayo amempongeza mbunge wa jimbo la Bukoba Vijijini Jason Rweikiza kwa namna anavyosimamia shughuli za maendeleo ya wananchi wa jimbo lake.
Chuo hiki na miradi ambayo amezungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nataka nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rweikiza, mbunge wa jimbo hili, ambaye pia amekuwa akisimamia na kufuatilia mwelekeo wa kupata fedha kuzipeleka kwenye jimbo lake. Na mimi wakati wote nilipokuja kwako kueleza maombi ya Mheshimiwa Rweikiza, umeweza kutekeleza haya ambayo leo tunayaona.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda pamoja na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Laila Mohamed Musa ametumia wasaa huo kuzungumzia ujenzi wa chuo hicho.
Tulikubaliana na wenzetu wa hazina, Mheshimiwa Rais, kwamba baada ya ujenzi kuanza mwaka huu wa fedha, mwaka ujao tutapata tena bilioni 100 ili kukamilisha ujenzi huo na hivyo kufikia azma yako ya kuhakikisha kwamba kila wilaya inakuwa na VETA yenye hadhi hiyo. Mheshimiwa Rais, unafahamu kwamba wewe umesisitiza sana kama nilivyosema, elimu ujuzi, ujuzi vitendo na ubora wa elimu. Swala la mageuzi linaenda vizuri, pengine kwa sababu ya muda nisilielezee hapa. Vile tunapenda tu kusema kwamba rasimu sasa hivi zinakamilika, za mitaala ni kama zimeshakamilika.
Tunafungua chuo leo, kuna programu tofauti ambazo zipo, lakini nimefarijika kusikia kama dhana ya uchumi wa buluu kama ambavyo wamesema itakuja hapa. Tunalo ziwa, hili ziwa ni rasilimali tosha, ni ajira tosha kwa vijana wetu wa hapa Bukoba pindi watakapowezeshwa kitaalamu. Naamini hilo Mheshimiwa Rais, tunataka tukuahidi hili litatekelezeka kwa muda mfupi unaokuja.
Ikumbukwe kuwa chuo cha ufundi stadi na huduma cha mkoa wa Kagera kimejengwa katika eneo la Burugu, kata ya Nyakato, wilayani Bukoba kwa gharama ya shilingi bilioni 22, na mkandarasi wa mradi huo ni kampuni ya Shanxi Construction Limited kutoka China. Faustine Gimu Galafoni, Kagera.